Tabora, karibu Toronto.
Nikila kwa sababu kunakuwa kuna matobo. Kwa hiyo Watanzania, naombeni mnisaidie juu ya hili japo na mimi nipone nipate uponyaji nirudi katika masomo yangu.
Wahenga walinena hujafa hujaumbika. Ni maneno anayotamka Laurensia Chikusi, binti mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa mtaa wa Kijiweni, manispaa ya Tabora, ambaye amekata tamaa ya maisha akiwa kitandani akisumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya ngozi iliyomsababishia madonda puani na mdomoni kwa zaidi ya miezi 6. Kwa sasa binti huyu anapata huduma zote akiwa kitandani. Anasema anahitaji msaada ili apone na awe na furaha kama wengine.
Naumwa, nimeweza kuumwa, masomo yangu yamekatizwa kwa ajili ya kuumwa. Kwa hiyo niko naomba Watanzania wanisaidie, maana hata kuongea vizuri siwezi, kula siwezi, yaani chakula chochote nakuwa napata maumivu, kinakimbilia puani nikila, kwa sababu kunakuwa kuna matobo. Kwa hiyo Watanzania, naombeni mnisaidie juu ya hili japo na mimi nipone nipate uponyaji nirudi katika masomo yangu.
Wazazi wa Laurensia, Moses Matayo Chikusi na Lydia Edward Manyika, wanaeleza masikitiko yao na kukata tamaa baada ya kutumia fedha nyingi katika kugharamia matibabu yake ambayo ni zaidi ya miaka 4 bila mafanikio.
Shida yangu ni kuwaomba Watanzania wenzangu wanisaidie na Wasamaria wa wema ili kwamba mtoto wangu aweze kupata matibabu ili aweze kupona. Mimi kama mimi nimeshindwa, sina uwezo wowote wa kuweza kumsaidia ili aweze kupata matibabu ya kupona kutokana na hali nilionayo ya kwamba sina chochote.
Kweli nakutana na changamoto nyingi sana kuhusu mwanangu. Wakati wa kumuosha nahangaika naye, anashinda analia. Wakati wa kumlisha nikimpa chakula kinapitia puani. Ninahangaika sana na huyu mtoto. Ninaomba kwa kweli Mungu asikie. Ninaomba Watanzania mnisaidie kuhusu huyu mwanangu. Mimi nimefikia mwisho.
Rose Daniel na Devota Edward ni baadhi ya majirani pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kijiweni, wanabainisha namna walivyoguswa.
Huyu mama jirani mwenzetu, mama mwenzetu, tunaomba wamsaidie kwa kweli. Yaani walikuwa na mifugo, wameuza mifugo yote kwa sababu ya binti yao, lakini hawajafanikiwa. Sisi ni mama mwenzetu, tunamwonea huruma sana.
Sisi majirani kama majirani tunawasaidia chakula tu, kwa sababu sisi wenyewe ni wakulima, hatuna hela. Kwa hiyo tunaomba Watanzania msaidie huyu mama wote, hata wasanii tunaomba msaidie huyu mama, wawaziri, wabunge wote tunahitaji msaidie, mtoto anaumia sana. Hata sisi wenyewe majirani tunaumia na tunasikitika sana huyu mtoto. Tunaomba Watanzania sana sana sana, tunaomba mtusaidie.
Ninamfahamu kwa muda mrefu tangia kuzaliwa kwake. Alizaliwa akiwa mlemavu wa ngozi. Ni kwamba hatua tulionayo sisi kwa hali alionayo huyu mgonjwa hatuwezi, bali tunaomba jitihada tu kwa Watanzania wenzetu. Anahitaji matibabu ya haraka sana, anateseka tena anateseka sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.